Hai. Tena kingeli. Ah, habari yako dada?
Nzuri.
Huu msitu kumbe kuna watu wengine wanaishi.
Hapana, huu msitu ni wa kwetu sisi.
Sawa. Sasa dada yangu, unaponiona mimi hapa mchizi boti, yaani nimetokea kupoteza begi, afu ile begi ni la msingi sana kwangu. Kumbe kwenye begi kuna pesa, kuna dhahabu, kuna vitu vingi vimetulia mle. Kwa hiyo ile begi kwangu mimi la muhimu, na endapo mimi hilo begi wewe utalipata na ukanipatia, nitakupatia zawadi nono.
Kakangu, samahani, tangia nikae kwenye huu msitu sijawahi kukutana na hicho kitu, kwa sababu nimekaa miaka takriban miaka 200.
Mbona unaonekana katoto ka 2000 alafu ni katoto kama kajai kutumika? Sikiliza dadangu, mimi ninachojua watu wanakaga miaka 90 kishikishiki sana huko anagonga kwenye 100 na lakini miaka 200 na bado uko hivyo, uko vizuri. Ah! Kweli Mungu amekubariki, mashallah. Sasa kumbe mimi mtumishi wa Mungu. Sasa dadangu, basi utakapopata hilo begi tafadhali, wewe ni mwenyeji wa huu msitu umeniambia, utakapopata tu hilo begi wewe utanipazia, tutakapokutana nikute na hilo begi, nitakushukuru. Malafyale ntule nini we kyala ulimkyala. Mungu unajua kuumba ise, au ndo nimeshafika kwenye bustani ya Eden, naanza kukutana na watoto kama kina Hawa hivi. Ndani ndeka mundu wa chalune. Mungu niepushe na majaribu. Kwa kweli nilipoamini kwamba wakina Musa alikuwa anajaribiwa, ndio hivi. Mtumishi wa Mungu nilianza kujaribiwa. Nilipate begi tu nirudi nyumbani kwetu. Umenitia nini tena asubuhi wakati jana usiku tulilala wote?
Ndio kipenzi changu, nimekuita huku nataka nikuage. Naondoka nyumbani.
Kwa hiyo kumbe mmeshamaliza adhabu yenu ile ulioniambia. Lakini hatuwezi kuongozana wote.
Hapana, haitawezekana.
Kukukosa mrembo kama wewe kwa wakati huu, na tayari nilikuwa nishajipigia mahesabu kwamba pale nina katoto ambako katafanana na wewe, alafu mwisho wa siku unakuja kuniyeyusha. Lakini sasa kwa nini ulikubali usiku wa jana tulale wote na wakati wewe leo unaondoka?
Ni mapenzi tu.
Lakini Kanusu, mimi ulivyoniambia twende msituni kule kuna matunda mengine ukachume, sikujua kama ni tunda ambalo hilo ulilonipatia. Mimi nijua ni matunda ya kawaida, kumbe ulikuwa unamaanisha tunda hilo ambalo Adamu alipewa na Hawa.
Ah, ulienjoy?
Nilifurahi pale ambapo ulikuwa unakatika katika mauno kama unajua kucheza singeli.
Singeli? Singeli ndo nini?
Aha. Sasa ngoja nikuoneshe jinsi ambavyo sisi kule kwetu tunachezaga singeli. Yaani singeli ni aina fulani hivi ya nyimbo ambazo unaimba kwa haraka haraka. Kucheza kwake Unacheza hivi. Begi bwana, begi za saizi mkuu. Nilikuwa natafuta kabegi hapa. Sasa akana niambia kwamba ili ni kuoneshe begi liliko, jaribu kucheza kikwenu. Kwa hiyo nikawa nacheza.
We, nilikwambiaje?
Uliniambia mimi utanitafutia begi, ukipata begi niende kwetu. Nikakwambia sawa, tafuta begi ndipo niende kwetu. Sasa hapa niko na huyu, nikawa namwambia tafute begi na yeye pia nisaidie.
Swala la begi nilikwambia niachie mimi na si vinginevyo. Kipi kinakufanya uwepo muda huu hapa?
Kiongozi, ni kweli na mwenzangu hapa kashatangulia. Ananisubiri kule mbele.
Ha, kumbe wewe sio kakako. Ni nani yako kwa hiyo?
Huyu ni kiongozi hapa. Ndo anayelinda hapa.
Ah, hapa nimeanza kuelewa. Sasa kiongozi, basi mimi wacha ninanilie nikaendelee na majukumu yangu ya kutafuta begi. Si unajua tena. Bye. Bye. Hey, see you. Fresh bro. Barida. Mzuka. Basi haina noma bro.
Na niliwakataza wewe na ndugu yako kwamba sihitaji kuwaona hawa watu katika msitu, lakini hamjanisikiliza.
Yaani niamini tu kiongozi. Alikuwa anaulizia tu begi lake. Mimi nikamwambia sijaliona. Kwa hiyo alikuwa anacheza tu mwenyewe.
Kanusu, mmepata uhuru wa kuondoka kijijini, lakini mnautumia vibaya. Sasa leo nimeongea na wewe vizuri, lakini wakati mwingine sitaongea hivi na wewe, itakuwa ni vita.
Sawa.
Haya, ondoka.
Heshima yako mfalme wangu.
Watoto wangu wako wapi?
Mfalme, nimetembea msitu mzima sijaona mtoto hata huyu mmoja. Na inavyoonekana huu msitu mfalme, haijawahi kuishi mtu yoyote. Maana nimezunguka sijaona nyayo wala kiashiria chochote kile kwamba hapa palikuja watu walikuwa wanaishi.
Utakuja zunguka vizuri. Mbona msitu huu ndio uliopewa adhabu? Sasa unazungumza hivyo kwamba wewe umezunguka kote kote hujaona hata nyayo, unataka kunieleza nini?
Lakini mfalme wangu, nadhani huko tumetoka pasipo kumwaga mtu yoyote zaidi ya mimi na wewe. Na je, vipi tukivamiwa na himaya ya pili? Huoni hili ni hatari?
Hapana, hapana. Shida yangu kubwa ni kupata watoto wangu. Nipate watoto wangu nirudi nao kwenye himaya yangu. Sasa nitarudi vipi bila watoto?
Kwa heshima yako mfalme, turudi katika himaya, maana wanaimaya wakijua haupo katika himaya, hilo linakuwa ni hatari kwetu.
Katika walinzi na wategemea ni wewe, na ndio nimekuchagua. Leo unakuja kunieleza swala kama hili na kushangaa. Na kama utashindwa kabisa kupata watoto wangu, basi nakuchinja.
Naam mfalme wangu, niko tayari kutekeleza majukumu yote unayonipatia. Ngoja nirudi tena msituni Nikawatafute.
Kabla bado hujaenda kwenda msituni, kwanza nitafutie chakula nile, kwa maana njaa inaniuma.
Sawa mfalme wangu, ngoja nikutafutie chakula. Na sijui haya maswala kama wanaimaya wakijua tuko huku na mfalme, na nitawapataje watoto? Sijui wameenda wapi, na sijui nitawapata vipi kwenye msitu namna hii ulivyoziba. Kweli ni kazi. Yaani yaka katunda kazuri, kameiva vizuri, sijui nikale mimi mwenyewe ya tu basi, acha nimpelekee mfalme wangu akale. Jamani, lakini wafalme wana enjoy sana. Kweli tunda limeiva vizuri, ngoja nimpelekee mfalme.
Nyoka ameniuma.
Mzee.
Da, hey. Nyoka ameniuma.
Oh, kaka.
Nyoka ameniuma. Ah, nyoka amenigonga.
Subiri. Hapa mzee wangu, huu nyoka inaonekana na sumu kali, alafu ukichelewa kupata dawa ndani ya dakika 2 wewe utakuwa marehemu. Naomba nisubiri mara moja nikakutafutie dawa.
Sawa kijana wangu, nashukuru.
Forest Mission. Forest Mission.